Lakini tukiwaletea pesa governors wetu wapendwa, ndugu zetu, dada zetu, mbona tena ukiitwa kwa Senate unaanza kupiga nduru, unasema umekuwa harassed, unasema umeitishwa hongo? Kama unajua amekuitisha hongo na yeye ulishiriki, kama ulipeana pia ulishiriki, na kama hujapeana, mbona usipeane hayo majina yao? Kama una ushahidi upeane hayo majina au senators kwa DCI, upeane kwa EACC ndio waweze kufuatiliwa na kujibu mashtaka. Kwa hivyo usiwacha kisingizio ya kwamba Senate wanakudai pesa. Wewe kama hesabu zako ziko sawa, mbona pia usikuje upeane hesabu zako vizuri vile umefanya kazi? Na kuna governors wazuri pia ambao wamefika katika Senate na wameeleza vizuri kabisa vile wametumia pesa zao. Yale maswali yameulizwa na mhasibu mkuu Auditor General, wameanza kujibu na kupeana ni kwa nini. Kama kuna documents wako wamepeana, wameenda na wakapeana hizo documents ama hizo stakabadhi wa Auditor General na hesabu zao wameangaliliwa vizuri. Lakini niwaambie, hata ukijaribu namna gani, hakuna vile utaepuka kufika kwa Senate. Ukitaka usifike kwa Senate, jiuzuru mara moja, watu wako deputy governor achukue na yeye aendeleze kazi, sababu hata ukijiuzuru hatutarudi uchaguzi, katiba iruhusu turudi uchaguzi kwako.